Kijana Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Usiku wa nane hiyo bangi utapunguza.
Bunduki iko wapi?
Sawa. Nataka kusema hivi. Nimesikia watu wakitaja Joho, wakitaja Honorable Professor Daktari Babu Owino.
Hapo.
Nataka kusema hivi. Mambo ya kiongozi wa ODM itajulikana na nguvu yako. Itajulikana na nguvu yako. Na sisi kama watu wa Simba Arati hatuko katika hiyo kinyang'anyiro ya ukumbafu na ya uligani sumu ya hiyo ya kupimana nguvu.
Kiritimba.
Nataka kusema hivi.
Hamuna nguvu.
Ndugu yangu Ras, nafikiri kama kuna mtu ambaye anaogopewa katika ODM ni Honorable Simba Arati.
Nyinyi ndio mnaanza.
Nafikiria hujui. Umesikia hata Joho akitaja mambo ya Simba Arati kwa mdomo yake?
Simba ya Khwisero.
Umesikia?
Simba ya wapi?
So nyinyi mtang'ang'ana, mtapiga kelele, mtaruka binguni na lazima mkuje kwamba mjue kwamba uko na uwezo ya influence. Babu Owino ako na uwezo ya influence. Je, ako na capacity ya kusukumana na Ali Hassan Joho? Ako na capacity ya kusukumana na Simba Arati? So hapo ndio utaulizwa ya kwamba uko na nini ambao unaleta kwa meza.
Joho ni manguo mingi ako nazo.
Wacha tuwe hapo. Mimi nataka kuongea kuhusu mambo ya Central Kenya. Ya kwamba imefika wakati na imewadia. Na ikiwadia, sisi kama jamii wa ODM lazima 2027 tukue ndani ya serikali ambayo imetengenezwa na ODM. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni mtu wa ODM.
Correct. Msaliti huyo.
Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta ni ODM. Msaliti, yani tengeneza chama yako ndio ukuwe msaliti. Mheshimiwa Honorable Mtukufu Governor Simba Arati, chairman ya machairman, ni mtu wa ODM.
Hata hajamaliza kukuwa governor.
Mheshimiwa Yusuf Ali Hassan Joho ni mtu wa ODM.
Yes.
Na kama kuna watu ambao wanafaa kuachiwa ODM ni only two men.
Which one?
Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa Ali Yusuf Joho.
Ah.
Toka hapo.
Hapana, hapana.
Ah ah.
Mbona
Tulieni. Hao ni akina nani?
Ah ah.
Ndugu yangu, tulia wakati naongea, ni wewe utakuja
Ah.
Wewe utakuja uongee.
kusema a a.
Wewe utakuja uongee.
Ndugu yangu, utaambiwa ODM umeweka mali yako ngapi?
Kama vipi?
ODM na wenyewe bwana.
Wenyewe sasa, wenyewe ndio hao.
Akina babu.
ODM ikianza.
Umetaja vizuri wenyewe.
Akina babu.
Umetaja wenyewe, sasa wenyewe ndio hao.
ODM ikianza babu alikuwa wapi?
Mheshimiwa Yusuf Ali Hassan Joho.
ODM imekufa. Baba ameenda
Ndugu
Ikianza babu
AU.
yangu,
Hakuna
alikuwa wapi?
ndugu yangu, ndugu yangu, enda uanzishe party yako, umefanya vizuri.
ODM, tunaanza pati nyingine. Joe aende huko.
Enda uanzishe party yako mapema. Na hiyo party yako enda
ODM
Na mapema ndio best.
uweke chini ya kitanda.
hatutaki wanaume wanapaka makeup kama Joho.
Hatutaki ODM, baba ameenda.
Nataka kusema hivi.
Kama Joe hakuna.
Nataka kusema hivi.
Joho utajiangalia kwa kioo saa ngapi na aendesha chama saa ngapi?
Joe aende hajae.
Nataka kusema hivi.
Maneno ya Joe ndiye anaharibu naye.
Unaona siasa ya ulugali zoom, ya kumbafu zoom, odikteta zoom, okritimba zoom, nojinga zoom, ndio siasa kama hayo.
Ukiritimba zu. Ukateli zu.
Honorable member with
Ya kwamba la kwamba ndugu yangu,
Sasa Joho ataenda shopping saa ngapi na aendesha chama saa ngapi?
Sasa wewe ndio unatetea Simba
Hata wewe angalia.
ndugu yangu, utapayuka
Arati na unatutusi ile si ndio wenye kura.
withdraw his statement.
usiku, michana na
Eh, eh?
Wa manane.
wakati wa jua, wakati wa giza, wakati wa mvua, utachukua
Eh,
Sasa Joho ameenda shopping Ethiopia.
chini ya Ali Hassan Joho.
hata Joe hayuko, hata Juli mahali Joe yuko sasa hivi.
Joho sasa ameenda shopping Ethiopia.
Nataka kusema hivi.
Kwani Joe anawakilisha nani?
Tumwachie chama.
Nataka kusema hivi.
Maandamano alikuwa wapi?
Siasa zenu ya kumbafu na ujinga wa hiyo chama chenu ya ODM bakini nayo huko.
Maneno ya Joe hatutaki.
Ndio maana mtazidi kupangwa.
Ya aende kwa
So nataka kusema hivi.
Joe ndiye ameharibu party.
Joho kuna viatu mingi kuliko supporters.
Haya, continue.
Na nguo mingi kuliko supporters.
Alafu endelea.
Sasa huyo unapeleka wapi?
Maandamano alikuwa wapi?
Unajua siasa kama hivyo ndio maana vijana wanatumika kama tissue paper. Ndugu yangu, hii chama ikianzishwa.
Joho si mwanasiasa bwana. Huyo ni Instagrammer.
Hata Joe ameenda saa hii anapumzika, unatiita Joe.
Wacheni aongee.
Anawakilisha kina nani?
Joho ni designer bwana.
Na yuko kwa politics.
Wewe una confuse designer na politician na
Mbona unaongea juu ya Joe?
Ah,
kiongozi.
Anawakilisha nani? Alisema ameretire.
mpe muda basi, mpe muda basi aongee.
Ameshatumia baba. Si Joe anatumia baba?
Haya, haya.
Babu Owino ndio politician.
Hatutaki maneno ya Joe. Bwana, wacha kuongea maneno ya Joe.
John model.
Haya, mpe muda, mpe muda.
Mfanye biashara wewe.
Haya.
Hata alienda kabisa.
Babu Owino na a
Hatujamaliza.
Hata hatuwezi nyamaza.
politician. Ni nini Mheshimiwa Professor Babu Owino amefanya kwa ODM?
Ai.
Na Joe amepeleka baba wapi?
Mobilization.
Joe
Mobilization.
Na hiyo ndio kitu tunataka.
anatumia tu baba hapa, hatumtaki.
Mnataka?
Eh.
Sawa.
Babu Tibim.
Ambia
Babu Tibim.
Babu Tialala.
Babu Tialala.
asimame kama
Babu Ria.
Ria.
kiongozi wa ODM.
Babu Mwe.
Unasikia siasa ya ujinga?
Mwe. Mwa.
Ria Tibim. Ria Tibim. Ria Tiala. Kama Mheshimiwa Babu Owino Kijana mwenzangu ndiye ana support.
Babu ni crowd mover.
Kama babu ndiye ana support, huyu babu unataja kwa mdomo yako ndiye ana
Babu ni crowd mover.
Ana support Joho.
support Joho. Kwani wewe ni nani?
Ah ah.
Sasa
Babu ndiye anapanga Joho, si ati Joho anataka
Anapanga Joho.
Joho ni
kupanga Joho.
Kama
rafiki yake, hawezi ongea
Eh, Joho ni rafiki yake.
mheshimiwa Owino ndiye ana support Joho.
mbaya kuhusu Joho. Joho.
Ati Joho sio mwanaume.
Alafu yeye kuja kuambia Joho kama kwani mheshimiwa babu ajui ya kwamba
Hata sisi tuna support Joho.
Ni rafiki yake, ni rafiki yake
una support
Tunamsupport kama model,
ndio maana anamsupport.
una support Joho.
kama designer na kama Slay King. Yeye hatubishani na yeye.
So wewe pia ni Slay King.
Kwa nini?
Juu hulka yako na tabia yako jinsi unaongea ni kama ya Slay King. Hapo nimemaliza. So asanteni sana Wakenya, kwa majina ni mjukuu wa bunduki. Kijana Uhuru Kenyatta.
Ukimalizia.